Na mambo vipi? Leo tena nimekuja kwa staili nyingine, nataka nikusaidie dawa ya yani njia rahisi kabisa ambayo utaipata jikoni kwako kwa ajili ya kukuondolea cellulite, mikunjo kunjo, yani mabonde mabonde kwenye sehemu sana ya mapaja na makalio. Hii ni huwa ni changamoto kwa wanawake, naweza nikasema asilimia kubwa ya wanawake hii ndio changamoto yao, lakini si ugonjwa kwamba labda unaweza ukiwa nao unaweza labda ukakupelekea hatari. Vile vile pia si salama. Yani si ugonjwa, si salama na is not look good. Unaona ukivaa nguo unaonekana mabonde mabonde hiyo. Wengi tunatumia photoshoot ku clear yale mabonde mabonde. Sasa mimi nakupa suluhisho simple kabisa ambalo unaweza ukafanya na likakusaidia kabisa kabisa na ukaleta mrejesho. Haya, kwanza sababu kubwa ambazo zinasababisha, unajua napenda kabla sijatoa tiba huwa napenda kuongea How it's happen na ndio tunakuja kwenye tiba, si ndio? Haya, sasa mara nyingi ile hiyo nani hiyo mikunjo mikunjo kwenye mapaja huwa inatokana na sana sana kukaa sana, yani ile damu inakuwa imeganda, imeweka mafundo mafundo, inakuwa haifanyi kazi, haizunguki vizuri. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa watu wengi sana ambao unajua inakuwa ina viwango, yale mabonde mabonde yana viwango. Mabonde mabonde alionayo huyu si sawa alionayo huyu, si sawa alionayo huyu. Kuna mwingine mabonde yamekuwa mabonde sana. Kwa hiyo wale ambao ni mabonde sana, unajua ni tatizo pia. Sasa inaletwa sana sana inaletwa na kukaa muda mrefu, unakuwa hauzunguki zunguki muda mrefu. Wewe kazi zako ni kukaa, labda sana sana labda wewe ambao unatembelea usafiri, wewe ukitoka ndani ya gari unaingia, ukitoka ndani ya nyumba unaingia kwenye gari, ukitoka unapaki kwenye gari unaingia ofisini unakaa. Au wewe mama ukitoka tu dakika 2 umeingia kwenye daladala, ukitoka hapo umefika hapo unapoenda unafika unakaa. Kwa hiyo hii pia ni sababu damu inakuwa haifanyi kazi, inakuwa umeikalia. Kwa hiyo inaenda inafanya mabonde mabonde. Sasa nitakupa suluhisho zuri sana ambalo ni simple, ukilifuatilia hautakaa ujute. Kitu kingine kabla tujaenda kwenye somo, niwaombe hii naona sasa imeshakuwa too much. Wapenzi, napokuwa nafundisha somo, unajua kama nakuwa nakupostia hapa, that means nime take time sana kwenye kuandaa somo, nimekuandaa video, nimekupostia, nime take time. Na vile vile kwenye YouTube ama kwenye Instagram kuna sehemu ya comment pale, comment section. Unaona? Kuna sehemu pale zinaandikwa pale comment hapa. Kwa hiyo chochote ambacho unajisikia hujaelewa, comment nitakujibu. Huwa nakuwa niko very active, yani niko very active. Kwa hiyo nakuwa nakujibu haraka sana. Ninapokuwa natoa namba ya simu kwamba kwa mahitaji binafsi, namaanisha mtu anahitaji bidhaa kununua. Simaanishi kwamba mtu achukue namba anachukua kichwa cha habari cha somo, hafati, yani haangalii video yote. Anachukua kichwa cha habari kimeandikwaje, anakufuata na kile kichwa cha habari mpaka WhatsApp, anakuambia ni nimeona umeposti, nimekuja huku unielekeze vizuri. Jamani, that is not good. Kweli kabisa. Yani unakuwa unachofanya sio vizuri, kwa sababu kuna maisha baada ya kurekodi hapa. Unakuta mtu yuko kazini, unakuta mtu anapika, unakuta mtu anaattend vitu vingi. Kwa hiyo kuanza tena kuanza kukufundisha upya. Unajua pale nilisema ufanye hivi, uiname chini, uchukue hichi. Uone kwamba ni kazi nyingine ndugu yangu. Eh? Please jamani, please tusapotiane. Kwa hivyo kama mtu anakusaidia kitu ambacho cha kukusaidia, tunajua wamejaa mafeka huko kwenye mitandao, wanakuwa anakuambia fanya hichi fanya hichi, kumbe ni uongo. Lakini mtu anapotokea anakusaidia kitu cha kweli, tuoneshe basi, tuoneshe moyo eti. Na mtu na kingine unapokuja kule unauliza umepost somo fulani, umesema kwamba nifanye mara ngapi? Pia lazima uone hatuendi hivyo. Ya, sio vizuri. Comment pale, chochote ambacho hujakielewa comment hapo, nitakujibu. Ukichukua namba yangu unakuja WhatsApp, that means unahitaji bidhaa.
Na unakuja direct kwenye pointi. Da Kesi, nimechukua namba yako, kama ni Instagram unaniambia nimechukua namba yako Instagram, au nimechukua namba yako Facebook, au nimechukua namba yako YouTube kwa ajili ya nimekuona kwenye somo fulani, kwa sababu nina masomo mengi zaidi ya 50 huko. Kwa nimechukua kwenye somo fulani, ulikuwa unaeleza kitu fulani, nimependa, nahitaji kitu fulani, ni shilingi ngapi? Utapewa pale gharama, na tunaanzia hapo. Kama kuna ushauri naweza nikakupa, kama kuna tatizo sasa la in deep, labda unahitaji ushauri, unaweza ukashauriwa, kwa tatizo lako usichukue hichi, chukua hichi. Lakini tuko ndani ya business, si ndio? Kuna mengine ni ushauri, unakuta na kushauri sihitaji hata hela yako kwamba unataka kuchukua hichi, hapana, usichukue hichi kitu. Fanya kwanza hivi, uoga na washauri. Napenda ila pia napenda mambo mazuri, ukiwapata wewe pia inakuwa ni faida kwangu. Haya jamani, please, nawapenda. Usichukue namba kwa ajili ya kuniuliza maswali ya masomo. Chukua namba kwa ajili ya business. Masomo yote najibu kila mtu popote anapowaza. Haya, twende kwenye somo letu. Naongea sana jamani. Haya, anawapenda. Haya, katika kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho hapa, kwanza nitakuwa nimeandaa bakuli langu hili hapa. Tutakuwa na kahawa. Kahawa ndio hii hapa ambayo ni coffee. Ni vizuri ukitafuta instant coffee ama yani instant coffee ndio nzuri kwa sababu inakuwa ni coffee ambayo ina nguvu zaidi. Unajua coffee ziko tofauti tofauti, kuna iliyochujwa sana na kuna ambayo iko nzito. Unaona kama hapa kwa mfano kama mimi hapa nina coffee za aina mbili. Unaona? So unaona zote hizi ni coffee. Hii ni coffee na hii ni coffee. Utofauti wake, angalia hii hapa. Hii kama hivi ni nyepesi, ngoja nikuoneshe. Hii ni nyepesi. Unaona hata ilivyo. Alafu hii hapa hata angalia hata rangi yake. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hii inakuwa iko very strong. Hii ni nyepesi. Kwa hiyo ni vizuri utafute iliyoandikwa instant coffee. Ndio inakuwa ni nzuri zaidi kwa tunavyokuwa tunafanya vitu kama hivi hapa. Haya, katika hapa tutachukua kijiko kimoja cha coffee. Kwa nini tunatumia coffee kwenye hii kutoa mikunjo kunjo ambayo kwa jina jingine cellulite? Coffee inaenda kuyeyusha na kuondoa ngozi iliyokufa, yani dead skin. Vile vile ina detox mwili wako, yani ina detox ngozi na kuacha ngozi nyepesi, hivyo uchafu unavyoondoka inaruhusu product nyingine kuingia ndani. Unaona? Kwa hiyo kwa hapa coffee utaweka kutokana na kila mtu ana mwili wake. Kwa hiyo wewe ni mwili wako ukoje, utapima kutokana na mwili wako. Haya. Kitu kinachofuata tutakuwa na mdalasini ambao kwa Kiingereza ni cinnamon. Unaona? Ninaposema coffee namaanisha kahawa. Wengi wanakuwa wanauliza kwa Kiswahili hiyo ni nini? Ni kahawa. Haya, kama unaweza kusaga kahawa mwenyewe ni sawa. Haya, hii hapa ni cinnamon ambayo kwa Kiswahili ni mdalasini. Unaona? Haya, mdalasini hutengeneza ngozi iliyoharibiwa na kuimarisha afya ya ngozi yako, yani ngozi iliyoharibiwa na kama unajua mikunjo mikunjo ile inakuwa imeharibu ngozi, kwa hiyo inaenda inanyosha ngozi na kufanya ngozi yako inakuwa imara na inakuwa ina tight. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya mdalasini kwenye somo letu la leo. Haya, hapa kwa mimi hapa kwa sababu na kuonesha tu nitaweka kidogo sana ambayo ni robo kijiko nitaweka humo, ila kwa wewe unatakiwa unaweka sawa. Kama umeweka kijiko kimoja huku na huku weka kijiko kimoja. Sawa, ili iwe sawa. Kitu cha tatu tutakachokuwa nacho ni sukari, brown sugar ambayo ni sukari ya rangi ya brown, sio tu sukari yote, sukari ya rangi ya brown. Hii hapa nitaweka kijiko kimoja hichi hapa. Sukari, kwa nini tunatumia sukari na hasa ni brown? Tunatumia sukari pamoja na vyote nilivyochanganya hapa, inaenda kuyeyusha damu, mzunguko wa damu ulioganda na kukupa ngozi imara bila mabonde. Yaani unajua kama nilivyoeleza kwamba Hii mikunjo mikunjo ambayo ni cellulite kwenye mwili, kuanzia hasasa kwenye mapaja na kwenye makalio, huletwa na chembe chembe za damu kuganda, damu kutoenda vizuri, kwa hiyo inakuwa inaleta mabonde mabonde. Pia sio ugonjwa, ila ni jinsi ilivyo, ila baadaye huwa inaweza ikatuletea matatizo, ama ni kawaida tu inakuwa hivyo, ila haileti picha nzuri. Mimi natumia sana hii hapa na sina mabonde. Nasema tu ni vile nini, sheria na masharti, huwezi kuvua nguo ukaonesha. Unaona, ila nakupa kitu ambacho hata mimi pia natumia. I think you know, siwezi kukudanganya. Haya, kwenye hapa tumeshamaliza hivi vitu vyetu hapa. Kinachofuata hapa tunaweka coconut oil. Coconut oil ambayo kwa Kiswahili mafuta ya nazi original. Mafuta ya nazi original, yani ambayo hayajachujwa. Unaona ni hapa organic virgin coconut oil. Kwa hiyo kwa hapa organic hii tutaweka kijiko kimoja. Unaona kuna inategemea na sehemu ulipo. Kuna mengine yanakuwa yameganda kama hivi. Inategemea na sehemu ulipo. Kama uko kwenye joto utakuta yako kama uko kwenye baridi utakuta yameganda. Kwa hiyo coconut oil hapa inaenda kufanya nini? Coconut ikiingia ndani ya ngozi, yani huingia ndani kabisa ya ngozi, inawasawazisha mikunjo mikunjo kwenye ngozi yako. Wakati huo huo hivi vingine vinaenda kukupa muonekano mzuri. Hii coconut pamoja na hivi vitu vilivyomo, coconut pia inaenda inasababisha ngozi yako kuwa tight, inafanya mzunguko wa damu kwenda vizuri, yani ina maana yani unakuwa smooth na ngozi yako unaifeel ni nyepesi kabisa. Vile vile inaenda inakulainisha, ngozi yako inakuwa laini na inaondoa ile mishipa mishipa ile. Unaona sasa hapa hii ni coconut oil. Sasa na kitu chetu cha mwisho tutakuwa na apple cider vinegar. Sorry. Apple cider vinegar nadhani nimeshaelezea kwenye vitu vingi sana. Ndio maana nasema kwamba ukiwa nayo ndani inakuwa ni vizuri kwa sababu haina kazi moja, na kazi zaidi ya moja, na kazi nyingi sana. Ah, wewe dogo bwana. Haya, kitu chetu cha mwisho kinakuwa ni hii hapa. Sasa apple cider vinegar kama nilivyoeleza kwamba inakuwa na matumizi mengi kwa wakati mmoja kwa sababu ni kitu cha asili na vile vile ni inatibu magonjwa mengi na inafanya vitu vingi. Hii hapa haijawekwa, yaani ni original, haijawekwa acid. Apple cider zingine waga zinachanganywa kidogo na acid, ukiziangalia ingredients zinakwambia imemixiwa acid, lakini hii hapa ni original. Kwa hiyo ni nzuri pia. Usipoipata hii, tumia yoyote ulionao, ila sio American Garden. Please, American Garden ni ya kujipikia nyama. Mnaokuwa mnajifanya mna hata kwenye kunywa, mnaokuwa mnajifanya kwamba nimepata mimi American Garden. American Garden ni ya kupikia nyama. Kama nyama ukiweka jikoni, ukiwekea ile American Garden inaiva ndani ya dakika 2. Sasa I'm sorry kwa huyu baby anapiga sana kelele. Okay. Nilikuwa nasema hivi, samahani mtoto alikuwa kidogo anapiga kelele. Nikiongea na kenyewe kanaongea. Nikikaa kimya naye anakaa kimya. So kwa hiyo nisamee kwa hilo. Aha, sasa nilikuwa nasema kwamba kwa nyie ambao unajua hii apple cider vinegar ina kazi nyingi sana mwilini, inapunguza uzito, inaondoa blood, inarekebisha pressure, inarekebisha kisukari. Kwa hiyo ina kazi nyingi nyingi sana. Inatokana na according masomo, unajua ni kidogo kidogo nakuwa nagusia. Sasa kuna watu ambao huwa wanakuambia anaitumia kwa ajili ya kupunguza uzito na hatumii the right apple cider vinegar. Unakuta anaenda kununua American Garden. Guys, na kabla sijasahau tunakukumbusha American Garden na sijui na kampuni gani zingine zingine hizo ni apple cider ambazo ni za kutengenezwa kwa chemical. Unaona, si unajua ni jina tu. Unaona, ni kwa kutengenezwa kwa chemical, sio original kutoka kwenye Healthy Connection or Whole Food. Inakuwa imetengenezwa kwa ajili ya kwanza, inakuwa imetengenezwa kwa ajili ya kupikia nyama. Nyama inawahi kuiva, yani unaimarinate nyama.
Cha pili, inakuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuoshea mboga za majani, kuondoa ile vidudu vife, ama saladi. Kwa unavooshea ile unakuta unaua vijidudu vya kutoka shambani. Kwa hiyo unavyopikia nyama dakika ngapi? Kama nyama ulitakiwa labda upike lisali zima, unapika kwenye dakika 5 nyama inakuwa imeshalainika nyanga nyanga hivi. Sasa jiulize wewe unayekunywa. Jiulize wewe unayekunywa, utumbo wako unaendaje? Mapafu yako yanakuwaje? Figo yako inakuwaje? Kama imeweza kunani ku Haya, twende kwenye topic yetu jamani. I'm talking too much, ila ni yote ni mema kwa nakusaidia wewe. Haya jamani, hii hapa twende kwenye kazi yake, inaenda kufanya nini humu ndani ya hii mchanganyiko wetu kwa ajili ya kuongeza ya kuondoa mikunjo ambayo ni cellulite, unaona? Apple cider vinegar inapoingia kwenye mwili, cha kwanza, kwa sababu hivi vimeenda kumbuka coffee imeenda ku exfoliate na kuondoa dead skin ili kuipa nafasi kitu kingine kuingia. Cinnamon tumeona inaenda kuingia vizuri, inafanya mzunguko wa damu kwenda vizuri. Pamoja na hii apple cider vinegar, kazi inayoenda kufanya katika ngozi yako, inaenda inafanya mzunguko wa damu kwenda vizuri, inabomoa yale mabonde mabonde. Inabomoa kwa sababu yote yale mabonde mabonde ni damu. Kwa hiyo inaenda inafanya damu kwenda vizuri na hatimaye kuwa smooth kwenye mchanganyiko wetu. Kwa hiyo utaweka kifuniko, utakuwa unapima according to nini mchanganyiko wako. Mimi hapa nimeweka vifuniko viwili kutokana na mchanganyiko wangu. Nikiona haitoshi nitaongeza. Okay, inanitosha. Haya, utaimix vizuri kama unavyoona hapa. Utamix vizuri mchanganyiko huu. Jaribu kufanya at least mara 3 kwa kila wiki. Yaani unafanya leo, kesho na kesho kutwa, afu na mazi unaacha, unaingia wiki nyingine tena unafanya hivyo hivyo. Unaona sasa hapa cha kufanya unavyoenda ni vizuri unaenda bafu, wakati muda wa kwenda bafuni, muda wa kwenda kuoga bafuni, unachofanya unachukua mchanganyiko wako huu, jilowanishe kwanza maji vizuri kabla hata hujaoga. Ukishajilowanisha vizuri, unachukua mchanganyiko wako, unaanza kumassage kila sehemu, kila sehemu kwenye sehemu ambayo hiyo nini, kwenye sehemu ambayo hiyo kwenye sehemu ambazo hizo mikunjo mikunjo ipo, sijui mapajani, sehemu za makalio. Kwa hiyo unafanya una massage kabisa, una massage kabisa vizuri kabisa. Yaani una massage vizuri. Yaani unakuwa unaenda kwa nini? Kwa kumassage kwa hivi kama unavyoniona. Ina maana nimekandamiza mkono. Wengine wanauliza, jamani tupe video ya massage, unafanya massage vipi? Jamani ni simple. Unajua kila mtu unaweza ukachukulia kwamba kila mtu anakijua kitu kukifanya, kumbe mwingine hajui, anategemea hata kunywa maji tu anasubiri umuelekeze jinsi gani anakunywa maji. Kwa hiyo ndio hivyo. Umeona? Nimeweka hapa mchanganyiko wangu na usugua, na yani si usugui kwa kandamiza mkono. Hii ndio maana ya massage. Alafu unakuwa unaenda kwa wazungu wanasema circular motion. Unaona? Yaani umekandamiza sio kwa kusugua. Okay. Haya, nenda sehemu zote, sehemu zote, sehemu zote, sehemu zote kabisa. Jamani, nina massage mkono wangu hapa. Hey. Sije nikatoka hapa nimekuwa vizuri. Sasa ni massage tu mikono yote jamani. Unaona? Pia unaweza ukafanya scrub. Sio scrub, ni exfoliation. Hii inaitwa exfoliation, ni tofauti na scrub. Unaweza ukaifanya hata kwa mwili mwingine ni sawa tu, ngoja uone hapa patakavyokuwa pazuri hapa. Unaona, una massage vizuri sana. Nifanye na ukweti. Jamani, vitu vizuri. Unajikuta naona kwa mrembo tu bila hata kutaka. Kwa hiyo una massage hivi, una massage, unaweza ukachukua take time. Massage hata kwa dakika hata 10 bafuni, Unachota una massage, unachota una massage. Jamani, ukiniuliza hii apple cider vinegar inapatikana wapi? Hii na unaweza ukaagiza online. Unaweza ukaenda supermarket kwenye sehemu ambayo ni ya nutrition, unaweza ukaikuta. Ama unaweza ukaja kwangu, ukikosa unaweza ukaja kwangu, naiuza pia. Unaweza ukaja kwangu ninayo. Jamani, naomba please, naomba usinifuate WhatsApp unaniuliza mimi niko Tabora niende maduka gani? Jamani please, siko Tabora, siko uliko wewe. Ndio maana nakuwa natoa option sehemu za kununua, na ukiikosa ulikotafuta wewe unakoishi unaweza ukaniona nikakuuzia. Sawa jamani? Lakini mtu anakupigia simu anakuambia niko Bukoba, niende supermarket gani nikana nini nikaipate? Jamani, kweli jamani, kama sio kutafuta ubaya mtu. Haya wapenzi jamani, ukimaliza unaingia zako bafuni unaoga. Ngoja nikaoshe mkono wangu hapa mbele yako, sawa? Nisubiri. Nadhani unaona hapa. Yaani unashuhudia kuna kautofauti hapa na hapa. Sijui kama unaniona au unaona tu mwili wangu unafanana, lakini mimi naona tofauti kabisa, tofauti naiona. Nimeosha mkono mpaka hapa, ila kuna tofauti between hapa na hapa. Kuna utofauti kabisa. Sijui unaniona? Hapana. Yaani kuna utofauti between hapa na hapa nipokuwa nani, kuna utofauti. Kama ukiona vizuri, sijui unaona vizuri, na sijui kama utaona vizuri. Utaona wewe mwenyewe tofauti, sina haja ya kukuconvince sana. Ukishamaliza kwenye kuscrub utaona tofauti. Haya jamani, Niwatakie jioni njema, siku njema. Kwa maswali yoyote comment hapo chini, nitakujibu haraka.